Baadhi ya viongozi wanawake sasa wanataka serikali kuu na zile za kaunti kuongeza nafasi za wanawake katika nyadhifa za uongozi. Viongozi hao waliokuwa wakiongea katika hafla ya kusherehekea siku ya wanawake duniani waliongozwa na kinara wa chama cha Narc Kenya, Martha Karua.
Hafla hii pia iliandaliwa ili kuangazia matunda mwafaka wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga, mbali na kuboresha mwito wa maridhiano na mshikamano wa kitaifa. Karua alisema kuwa ni hali ya kuhuzunisha kwamba kati ya kaunti 47 ni 7 tu ambazo zimeajiri wanawake kulingana na sheria za kikatiba. Haya yameibuka siku chache baada ya mswada wakilishi wa thuluthi mbili za jinsia moja kutopitishwa tena katika bunge la kitaifa.
The leaders of the revolution may be. We have been asleep on the issue of inclusiveness. It's all right to get a constitution that is designed to bring inclusiveness, but implementation is my business, it's your business. We are sleeping on the job as political parties. As youth, we are sleeping on the job. As women, we are sleeping on the job. Although we have been agitating for the two-thirds gender rule in parliament, we have not collectively sat down to see whether the county assemblies are as inclusive as the constitution demanded.